Mtu kama Mbadi huwezi compare na mtu yeyote wa UDA. Mtu kama Oparanya, Oparanya unaweza compare na nani kwa UDA? Oparanya unaweza compare na Gachagua kweli? Oparanya. Huyu Oparanya unaweza compare na Murkomen? Mheshimiwa Spika, mimi nasema hivi. Gen Z ningeomba waendelee. Waendelee kusukuma, sababu mamlaka waga inachanganya mtu yoyote ambaye yuko kwenye ofisi. Wakilala itabidi hawa kina Mbadi wataungana na hao majambazi na wataiangamiza hii nchi. Kwa hivyo Gen Z waendelee kusukuma mahali walikuwa wamefika, wasiachilie, waendelee kusukuma ndio ili washtuke kwamba wako ofisini. Mimi mwisho napenda kumalizia kumwambia baba yetu Raila Amolo Odinga. Anyway, mahali ambapo Ruto amefikisha hii nchi, sioni miujiza gani ambapo kina Mbai na kina Mbadi na kina nani Wandayi wanaweza fanya miujiza gani angalau kukomboa hii nchi. Sijui huyu Wandayi anaweza fanya vipi mafuta iwe shilingi 100. Sijui atafanya miujiza gani. Sijui huyu Mbadi atafanya vipi dola iwe 120. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ingawaje mimi ni mtu mdogo kumadvise Raila, lakini ajiadhari na Ruto. Hizo wizara mbili amempatia Ruto ni kama amemrushia guruneti, akilepuka alepuke nayo huko. Mimi namjua huyu rais tuko naye kwa propaganda, namtambua kabisa hivi. 2027 anaweza kuja akasema, si mnaona Gen Z, unaona hao ODM wamekuwa na wizara ya pesa, hii dola si shilingi 300, waulizeni wao. Sasa hiyo Raila yuko AU, anyway sijui kama AU atakuwa amepata ama atakuwa amekosa. Kwa hivyo ODM na Raila wasipochunga wajiadhari sana. Huyu Ruto anaweza kuwaangamiza. Mr. Speaker, mimi namalizia kusema kwamba ingawaje ni afueni, lakini sasa wacha tukae tungoje, sababu hata Kalonzo pia namuadvise Attorney General bado imbaki hii. Njoo uchukue. Iko wapi yule jamaa wa Kalonzo hapa? Attorney General iko hii, njoo si amesomea uloya ama Mr. Speaker, amesomea uloya. Njoo uchukue Attorney General hii haraka haraka. Utengeneze pesa twende. Kwa hivyo Mr. Speaker, nasema hivi, sisi kama ODM tusisherekee. Tuweza kusherekea kitu na maybe Ruto ametuwekea sumu ambayo itatumaliza sisi wenyewe. Asante sana.
Kuna mheshimiwa Gen Z pale ambaye anaweza kuwa wa mwisho ama kuna mwingine ana burning issue. Baada ya mheshimiwa tutafunga bunge kwa maombi.
Thank you sana Mr. Speaker. Anayeongea hapa ni John kutoka bunge la Changamwe. Kwanza kabisa nataka kusema ya kuwa matakwa ya Gen Z yametimizwa. President Ruto amefanya kulingana na vyenye vijana walikuwa wanataka. Kwa sababu gani nasema hivyo? Saa hii kuna tangazo mpya ya kuwa leo hakuna haja ya kwenda kula sapa nyumbani. Beba, kazi yako ni kubwa tu, beba sahani na kijiko, fika ndani ya Mama Ngina. Joe atakuwa yuko pale, pilau iko pale, shida wameziweka chini, wamesahau kupigwa tear gas, wamesahau kuuawa, zote wameziweka chini, sasa ni kurusha mikono tu juu. Hiyo ndio kazi ya leo, leo leo. Mila ndio hiyo saa hii. Tunaendelea. Kwa hivyo kazi kubwa ni kubeba tu sahani na nini tu hapo. Shida zishawekwa chini tayari sasa. Gen Z kuandamana kote kutaka kuingia airport, tumeona tumeletewa sura za sherehe, si sura za kazi. Tumeletewa sura za kupiga sherehe. Kwa hivyo habari ya mwisho ni kazi imekuwa rahisi sana kwa Dr. William Samoei Ruto 2027 kwa sababu siasa tushamaliza.
Asante mheshimiwa.